Na I'm happy kuona unaendelea poa, which is very good kusema kweli. Nataka zungumze na wale watu ambao wamehusika kwenye kuhakikisha unakaa poa, kwa sababu tunajua wabaya wapo, lakini pia wema wapo kwenye jamii zetu.
Mimi nashukuru Mungu, nashukuru niko na watu wangu sawa, nina watu wangu ambao niko nao, ndo nashukuru niko sawa, sina maneno, sitaki kuzungumza sana mambo hayo, sitaki kuzungumza sana hayo. Nahisi kama nimeongelea sana itaboa baadaye. Lakini nashukuru niko na watu wangu, niko na washikaji zangu, niko na rafiki zangu wa karibu. Kikubwa ni kwamba niko na rafiki zangu, niko na watu wangu wale wa karibu. Yeah, kwa hiyo sina neno, niko vizuri, niko sawa.
Nisaidie kuhusiana na hii taarifa ambayo huwa naisikia kwamba Chidi na Diamond Platnumz ni vikombe ambavyo watu yani vyenyewe vinapenda ni kuna smako kati yao, hata iweje, hata mtu awe mbali kiasi gani, ni kama kuna namna huwa wanavutana, lakini waliopo katikati ya Chidi na Diamond kwa maana ya management tunasema hivyo, ndo kunapiga cheche, yani kuna namna huwa kuna pigishwa shoti hapa, hawa watu hawakai kwa kutulia
Inatokea hiyo katika maisha, unajua inatokea hiyo, inatokea watu hawezi kujua au katikati hawajui mimi yani niko vipi na yeye niko vipi. Kwa hiyo mimi nachojua tunaheshimiana, tuko vizuri. Nasibu ni msanii mzuri, msanii mkubwa kwa nchi yetu, ni msanii mkubwa.
sana.
Yeah, kwa hiyo ni msanii mzuri na tunaheshimiana, tunazungumza vizuri, hatuna maneno, tuko sawa. Hakuna kitu kingine ambacho kinatokea. Hao watu wa katikati ni watu wa katikati tu. Wanaendaga baadaye wanahamishwa, ukafukuzwa, ukaenda huku, ukaenda huku, ukahamishwa, ukaonekana aliiba, sijui ya nini, kutoa. Wanakuwa watu wa katikati, tusiwajali hao watu. Lakini niko vizuri na Nasibu. Nasibu niko naye vizuri na napenda anachokifanya, napenda kazi zake anazofanya, napenda nguvu yake anofanya, napenda anavyoendelea na muziki na kila kitu. Ni mtu mgumu naye. Mfupa mwingine yule.
Mfupa mwingine ule.
Yes.
Tukitoa Nandy, mfupa mwingine Diamond.
Yes.
Nilikuwa natazama moja ya reference za kwenye Planet Bongo East Africa TV miaka kama 15 hapo 16 nyuma, inaonekana ukiwa Ilala unafanya interview na Planet Bongo, Nasibu yupo. Ni mtu ambaye ilifikia hatua wakati upo naye, yani ni mshikaji wako, ilifikia hatua mpaka interviews hakuwa mshikaji.
Hakuwa mshikaji wangu. Alikuwa wadogo zangu ambao wanakuja na kuwa nao tunaongea, sio mshikaji wangu.
Alikuwa ni hakuwa mshikaji kipindi kile, hakuwa mshikaji wako.
Unajua mimi na washikaji zangu babu. Sawa bana. Kwa hiyo sasa watu sio wananielewa. Nasib alikuwa mdogo wangu, yani anakuja brother, vipi bwana, hivi bwana, hivi ni vile hivi hivi hivyo. Sasa sio mshikaji wangu. Akiwa mshikaji wangu sasa nitadanganya kwa sababu naye na washikaji zake.
Kweli. Ni kitu gani kilikusukuma kipindi kile mpaka kwenye interview zako baadhi akawa unampa hata nafasi na yeye akazungumza?
Sio mshikaji wangu. Napenda ile
Nazungumza kwa kipindi hicho.
si ndio, nilikuwa namuona, napenda ile nguvu yake, alikuwa na utaka. Mimi nilimwambia siku moja, nilimwambia bwana, unavuta bangi? Sivuti. Unakunywa pombe? Sinywi. Okay. Unatumia kitu chochote? Situmii. Bwana, usije kutumia. Sawa sawa.
Nikwambie
Yani nimwambie, sijui kama nakumbuka. Kwa hiyo lakini yeye anataka kazi, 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 kazi. Kwa hiyo napenda mimi nampenda mpaka leo. Nampenda Nasibu, anafanya kazi sana. Sawa, vizuri sana. Mimi napenda watu wote wanaofanya kazi vizuri. Wasanii, mimi sina, nimekwambia sina na tatizo na mtu.
Yeyote.
yoyote
Unless wewe na wenda wazimu wenzio mkikaa mseme mna matatizo na
na wewe.
Na Chidi.
alafu inabidi mjione, yani mjione aibu, yani mjiangalie, yani fungua hata zipu, jiangalie ndani nini, jione hivi naongea nini mimi. Yani jiangalie, yani unaposema una matatizo na mimi, jiangalie, yani mimi najiongelesha hapa nashoboka, nafanya yani nafanya nini mimi?
Unajianika. Ndio.
Na matatizo na Chidi.
Ndio.
Ya leo mimi, wewe nani ana tatizo na mimi? Una tatizo na mimi nini?
Imekuwaje?
Nimetoka yani Ilala, nafanya kazi kimpango wangu, nimefanya kazi na watu na wasanii na nani, nimekuja nimetoka mwenyewe na mangoma yangu na mavitu yangu na makazi yangu, nimefanya vitu vya ajabu. Wewe una tatizo na mimi nini? Yani jiangalie, hata uwe nani. Yani ukishamaliza kusema mimi yule unajua hivi na hivi, alafu jiangalie wewe ulivyomaliza kuongea jiangalie. Mimi nimesema nini? Yule jamaa ana tatizo naye gani? Yani gani? Sijai kutukana, hujai kunitukana, sikujali hata useme nini, uwe na nini, yani mimi sijali, unajua? Yani I don't care. Yani sijui una mwanamke gani, mke wako sijui umeza, I don't care.
Una matatizo na mimi gani?
Hivi Jaro na Chidi, hawa watu wa kati hawa ambao tulikuwa tunawazungumzia hapa, wazee wa katikati ambao sometimes huwa wanakwamisha michongo baina ya mtu na mtu, wanakwamisha maendeleo ya sanaa yetu kwa namna gani?
Wazee wa cheche.
Ni watu ambao wanakuwa hawaelewi nature. Unajua Juma nature. Sasa nature.
Hawaelewi nature.
Hawaelewi Juma nature. Yaani hawaelewi nature. Kwa hiyo wako pale kwa ajili ya wao wanavyoona. Unajua mimi nikuja nikamwambia unajua jamaa anasema jamaa gani? Kwa hiyo nature tu wanaharibu. Kama nilivyokuambia dakika mwisho nasikia kafukuzwa.
Nasibu alimtimua.
Huyo mtu wa kati ambaye hajamtaja Nasibu.
Sio Nasibu, sio. Nasibu tu nikajua tushatoka toka jana.
Ah, sawa.
Mimi nikajua tushamaliza toka jana kwa Nasibu.
Ah, sawa.
Yaani namaanisha watu wengi, sio tu Nasibu.
So huwa wanakwamisha hao.
Watu wengi umeona, watu wengi wanakuwa na watu ambao hawajakutana nao, wamekutana nao ukubwani. Umeona, kwa hiyo mtu anakuwa haelewi. Kuna vitu haelewi. Unaweza kukuta mtu ana mind wewe kumpa hela mama yako.
Imagine.
Yes, wapo. Acha naye bwana. Mje sio anko wako nani kakupigia simu. Acha naye. Da, anko azingua sana, piga sana simu. Wewe bwana. Kesho si kama yule. Hayuko radio ile tena, yuko radio nyingine.
Sisi tunarudi hapa na tunaingia saa 3.
Februari binti Omari, tupo na Chidi Benzino Chuma.
Yeah. King Kong.
Yes sir, yes sir.
Mzee wangu Mdanganyika.
Mdanganyika. Kwenda kwa sio Mtanganyika, kwenda kwa Mdanganyika.
Mdanganyika. Ni mtu gani huyo? Maana ni sanaa hiyo, ni metaphor.
Mdanganyika si maana yake anayedanganywa.
Anayekubali kudanganywa,
System inamdanganya.
Yeah.
mdanganyika.
Mdanganyika ndio weko wengi ndio wanadanganyikia.
Okay.
Wengi wanadanganyika sana.
Sawa sawa.
Chidi, unajua mara nyingi sana huwa tunazungumza, tulikuwa tunajadili kuhusiana na swala la ma legend na nini, lakini kuna wale watu ambao walifanikiwa niseme sijui, siwezi kuwaita one hit wonder, lakini walifanikiwa kushine either kwa nyimbo za makundi au walifanikiwa kushine kwa vitu baadhi. Kwa mfano ukimwangalia mtu kama Lodice Mweusi, ni mtu ambaye ndani anakotunako sio mchezo.
Huyo bwana
Yani noma.
kaliwaindi eti.
Yani noma kabisa. Yani ukizungumzia Nakotunako lazima uizungumzie brand ya Lodice. Nje ya Nakotunako ana kazi chache sana ambazo zime stand kama zile za kundi.
Hana kazi chache. Mimi nafikiri ni kazi za Nakotunako tu. Mimi Lodice mshikaji wangu, lakini hatuna maneno, lakini nafikiri Nakotunako. Mimi serious sijui singo gani ya Lodice, sijui. Sijui.
Kuna ngoma inaitwa Unyama. Hizo lips unyama.
Unyama.
Nini?
Hizo?
Unyama.
Hayo sijaisikia.
Kwa hakuna kazi yoyote ya Lodice ukiachana na zile za kundi ambazo Chidi ameshawahi kuzi.
Yaani nakwambia Lodice mshikaji wangu, hatuna maneno. Lakini sijajua singo nyingi, singo ya Lodice peke yake. Sijui. Kweli sidanganya. Na nikutana naye nitamwambia, na sijui singo yako, singo gani.
Una nini cha kumwambia?
Mshikaji wangu sana Lodi, tunataniana sana. Mshikaji wangu sana. Yaani tuna masiara sana. Ila lakini lazima aniambie singo yake singo gani. Sawa bwana. Alikuacha yani mimi najua Nakotunako watu wezi nini. Nataka niambie singo una singo gani? Singo yako. Yaani tukiambiwa pale, tuambiwe bwana wewe mawe jiwe lako jiwe gani? Hiyo mshikaji wangu sana. Na lazima nimwambie ni kazi anayo.
Ni kweli hivi kitaalam inakuwa ni kama ushindi ukiwa kwenye stage, alafu kila mtu anakuwa kuna kitu chake anakitegemea kutoka kwako.
Kila msanii analo. Ya, kila msanii, hata Bob Marley alikuwa nayo. Bob Marley alikuwa nayo. Michael Jackson anayo. Si Thriller bwana Michael anajua nakuumiza kwa Thriller tu.
Ndio.
Naenda kupiga huku nitakuumiza. Kila mtu anayo. Nani yule Purple Rain nani? Shit, nimesahau. Nani? Yaani kila mtu anayo. Kila mtu anayo. Kila mtu Prince ana Purple Rain.
Wewe Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah, kila mtu anayo. Kila mtu ana singo yake. Kila mtu ana singo yake. Kila mtu ana singo yake ambayo anajua hii ndo mashine.
Nitawaua. Yaani hawa watarukaruka na mimi.
Kwa mfano tuambie wasanii tuko 300 leo. Kila msanii aimbe wimbo mmoja, mtu ajue wewe nipigie mimi fulani.
Mtu hawezi kuchagua tu single ovyo ovyo, unajua kabisa.
Mfano Joh Makini akipanda stage unatamani ngoma ipi ya perform?
Chochote popote.
Unachotaka sema, unapotaka twende. Unaipenda why? Kwa nini unaipenda chochote popote?
Namkubali pia Joh Makini, sio kama simkubali, namkubali Joh Makini, hatuna maneno. Yaani mimi kama nilivyokuambia sina maneno
Na mtu
na kuna ngoma tulifanya studio pamoja.
Wewe na Joe.
Mimi
Hiyo ndo collab mimi nilikuwa naisubiri. Nadhani sija kuisikia hiyo.
na Joe. Tena nilifanya chorus, Joe akafanya verse, nikaenda Zanzibar, nikarudi, nikaambia bwana kamalize verse. Nimeshafanya verse.
all right.
Hatuna maneno, hatuna maneno. Sijui hayo watu wengine hao naona hapo kuna maneno maneno watu.
I like it.
Ngoja nikwambie.
Nimesikia sikia kuna maneno maneno.
Ngoja nikwambie tunyooshe kwa sababu hili ndio eneo ambalo vilitokea hivyo vitu. Wakati tunazungumza na Joh Makini kwenye katikati ya mazungumzo kama hivi, akawa anajenga hoja Joe kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba alitengenezwa, yani watu walikuwa wanasema ni industry plant Joh Makini.
Yeah.
Akasema kama kweli hiko kinachozungumzwa dhidi yangu ndo uhalisia, mbona mimi ndo ninaonekana nilitengenezewa wapinzani wengi? Tukamwambia kivipi? Akasema watu walisema mimi nimetengeneza, mimi napambana na Fid Q. Watu walikuja kusema mimi napambana na Chidi Benzi.
Chidi Benz, yeah.
Watu walikuja kusema mimi napambana
Nikasikia watu wakaanza kusema kuongea kwamba bwana Chidi Benz muache, achana naye, si nini hiyo. Watu wameniambia, sasa Joe hajawahi kupambana na Fid Q.
mimi napambana na Roma.
No. Sijui Roma. Lakini Fid Q hajawahi kupambana naye. Fid Q hiyo kitu kingine.
Kitu kingine, wewe ni msanii, unajua unapozungumza hivyo unazungumzia katika level ya kufikiria unamaanisha nini?
Yeah, Fid Q. No, Joh Makini hajawahi kupambana na Fid Q. Hajawahi, yani hajawahi. Sidhani, hiki sioni, hajawahi kupambana na Fid Q. Mimi sijawahi kupambana na Fid Q. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani, yani sidhani. Na mimi hajawahi kupambana mimi.
Wewe si kuna kipindi kile kwamba kati ya Joh Makini na Chidi nani mkali, hiyo Dar es Salaam na Arusha hiyo.
Yeah. Sasa hiyo kati ya no, yes, I singwana. Mimi kipindi mimi niko mimi katika muziki, yani niko kwenye, hakuna msanii alikuwa anaweza kusema wewe na Chidi. Mimi sijawahi kupambana mtu. Sijawahi. Joe hajawahi kupambana mtu. Naamini hivyo. Joe industry plant hiyo sijui mimi na sijui, siwezi kuongelea, hainihusu, lakini Joe ni mtu ambaye ana attitude.
Unamaanisha?
Yani attitude. Joe yuko yeye kama yeye. Sio mtu wa kushirikiana sana na watu. Sio mtu wa kudili sana na watu. Sijui kama yeye kwenye akili yake yeye anadili na watu. Nachokijua mimi kwa kukaa naye, sio mtu wa watu, yani sio mshikaji. Unajua kuwa na mshikaji na Joh Makini, no, ni mtu yuko hivyo.
Yaani ni ngumu sana mtu kuclick naye.
Kwa mimi ninachokijua kutoka namjua kuja town nini, unajua hivyo namuona, namwangalia, tafuta single kutoka na jinsi alivyo, yani ana hiyo, yani sio mshikaji.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema sijui anabishana na nani mwingine amesema anabishana kwa Fid Q?
All right.
Roma. Wewe Fid Q na Roma.
Bwana Roma anabishana na Roma.
Tena Roma wakaenda mbali zaidi Chidi,
Roma
Wakaanza kudisiana.
wakazungumza mambo ya
ukuona zile za mitandaoni zile?
Sijaona baba, mimi mitandao siangalii.
mambo ya Roma na flow moja na nini.
Roma ana flow moja. Roma ana flow, siwezi kusema moja, lakini na hiyo hiyo ndo flow yake, na anafikisha vitu. Unaweza kuwa na flow moja lakini ufikishi vitu, na unaweza kuwa na flow tofauti lakini ufikishi vitu.
Ndio. Ndio.
Roma ni wasanii ambao kwanza hata studio inakuwaga ni ngumu sana urekodi wao.
Okay.
Design, sisemi Roma, nasema design za Roma. Studio kuna kitu kimoja inaitwa punch in. Ngumu sana, wasanii wengi sana wa studio ndo tunakujuana, yani kikuangalia unajua una punch in. Huwezi kwenda pa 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 mpaka mwisho, huwezi. Utaweka nusu, unaweka nusu, nusu, unadakia tena nusu, unadakia tena nusu, unadakia nusu, unadakia nusu, unadakia nusu, hivyo unadakia dakia nusu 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 nusu.
Panchini ikoje? Ah, okay. Okay.
Kwa stage itakupa tabu. Ndio maana wengi show hawawezi. Wanashiri mbaya kwenye show kwa sababu mimi na record nzima.
Kwa verse kwenye stage mimi naondoka nayo. Kwa hiyo niko nusu nusu mpaka saa practice. Kwa hiyo Roma anaweza kuwa na style moja wanavyosema, lakini anafikisha, ana punchlines. Anafikisha neno. Haijalishi neno tunalitaka kulisikia ama hatutaki kulisikia. Linatuhusu au halituhusu. Sababu vitu vingi anaongea naona serikali si nini nini, unajua.
Yeah, sure.
Kwa hiyo punchlines unaisikia kasema. Joh Makini, mimi nimerekodi na Joh Makini hajaandika, sijui kama alikuwa na verse kichwa, hajaandika, yani kiushahidi. Na sikujua kama anafanya vitu vile.
Yani mmefika nini
First time.
Hajaandika, hajaandika.
katoa verse. Alituambia verse zake nyingi ambazo amezifanya ambazo alizifreestyle tukashangaa. Kumbe ni kweli huwa ana kawaida hiyo.
Mimi nimesema.
Ah, okay.
Mimi sijui sasa, unajua inawezekana mimi nimefanya naye hajaandika. Namuona Joh Makini anarekodi, yani chini, ngoja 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 ngoja, okay, inakuja anarekodi.
Ana record, yeah.
Kwa hiyo wote ni wasanii na wasifikie huko. Na kubishana lazima, yani lazima wasanii mbishane, mtambiane, ni lazima.
Yeah. Yeah, na kwenye bishani wao Roma unajua alisemaje?
Yeah.
Alisema kwamba wewe unataka flows nyingi, huko kuchange kwako flows ndo kumekupoteza, mimi nakuchana, washikaji zako hawakuchani. Kwa maana kwamba Joe huwa anachange sana styles, flows and stuff, kumempoteza kwenye game.
Mimi sihusiki kwenye vita yao.
Rashidi! Kaisikia hiyo punch kaona Dagafiru.
Ila unapendezwa na flows zao tofauti tofauti.
Wote napendezwa nao. Roma napendezwa naye. Nimekwambia Roma na punch. Joh Makini anafanya anavyofanya.
Yeah.
Ana watu wake. Sasa zaidi ya vita. Sasa hapo sijui.
Au umesema lazima ziwepo hizo ili
Ila kwa sasa lazima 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 lazima. Sijui hivi mimi hakuna mtu kaniletea vita.
Wewe hauna. So far hauna mzee wangu.
Sina.
Wewe relax, watakuchokoza.
kwenye harakati zako, kwenye harakati zako
Mchokoze nani? Nani?
haukumbuki hamna ambaye ashaye kuchokoza hata back in the days angalau mkaingia huko?
Hakuna. Hakuna. Wewe hajawahi.
Wanakuogopa au?
Lakini Chidi ki MC, ki rapper, wewe ni mtu ambaye watu wanakutaja sana likija swala la kuchana, ku freestyle, kuandika, ni kama umekamilika. Ikija na live band, ikija hiyo sijui kama afu mtemi, kwa ni hip hop material.
Na live band. Nafanya live. Hapo mtemi. Yeah.
Ikija issue kama hiyo ya kwamba Roma na rap style moja, we unaweza ukasema nini?
Sitaki masiara.
Nataka tu nione take yako.
Yani mimi naona that's Roma. Yeah, kwa hiyo ndo maana ya jina la Roma. Ukiweka jina lingine maana yake atabadilika.
Rhymes of magic as attraction.
Yes, maana yake ukiweka jina lingine maana yake atabadilika. Lakini hivyo alivyo ndo Roma.
Yeah.
Kikao ukisikiza tu ngoma tu na nini nini na nini na nini nini, unajua Roma. Lakini kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo mtu lazima uelewe kila mtu ana hiyo sign. Yeah.